Na mtazamaji, kule Tanzania ni kwamba kutokana na kuporomoka kwa maadili hasa kwa vijana katika maeneo mengi, uongozi wa kijiji cha Olevolosi katika kata ya Kimnyaki wilayani ya Arumeru mkoa wa Arusha umebuni na kuweka sheria ndogo mbalimbali na kupitishwa na mkutano mkuu wa kijiji. Miongoni mwa yaliyopitishwa ni pamoja na kupiga marufuku wasichana au wanawake kuvaa suruali za kubana, ambapo hapa Kenya yaitwa tights au sketi fupi ukipenda vimini, kijana wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa na kuacha nywele katikati ukipenda kiduku katika lugha ya mtaa nchini Kenya mohawk, kuvaa herini au kuvalia suruali inayoonyesha makalio mtaani Kenya vijana wanaita sagging. Adhabu za makosa hayo ni faini ya shilingi 50,000 za Tanzania ambazo ni karibia shilingi 3,000 za Kenya. Akizungumza katika mkutano mkuu wa kijiji hicho, mtendaji wa kata hiyo ya Kimnyaki Joshua Molel aliwasilisha sheria hizo kwa niaba ya mtendaji wa kijiji hicho ambazo zilipitishwa na mkutano huo. Sheria nyingine ni kupiga marufuku kijana wa kiume kuvalia herini, kijana mwenye nguvu kutokufanya kazi, na atakayeonekana kijiweni asubuhi bila kufanya kazi atatozwa faini ya shilingi 50,000 za Tanzania. Pia ni kosa kupika au kuuza pombe haramu ya gongo na adhabu yake ni kupelekwa mahakamani, na atakayepatikana anauza pombe masaa za kazi atatozwa faini ya shilingi 50,000 pia. Hata hivyo, sheria hizo zinalenga kuhakikisha maadili na nidhamu miongoni mwao vijana na wakazi, na zinapaswa kushirikishwa vyombo vya usalama kwa utekelezwaji unaofaa.
Marufuku kwa msichana au mwanamke yoyote kuvaa suruali ya kubana na kuonesha maungo yake au kimini. Ukibainika, faini yake ni shilingi 50,000. Kama hauna hapo, wakina mama wako walioandaliwa tumewaambia watu waletee. Marufuku kwa kijana yeyote wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa. Nisikilize hiyo. Naomba unisikilize sasa. Naomba unisikilize vizuri. Marufuku kwa kijana yeyote wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa na kuacha katikati kiduku, au kuvaa suruale mlegezo inayoonyesha makalio au aina ya suruale iliyotobolewa, faini yake ni shilingi 50,000. Kama huyo kijana ana, kuna adhabu nyingine ambayo wazee wamependekeza. Ni marufuku kuonekana kijana kuvalia hereni, adhabu yake ni shilingi 50,000. Kama hauna, wazee wamesema tuwaletee. Ni marufuku kijana kuto kufanya kazi. Kijana yote mwenye nguvu ya kufanya kazi afanye kazi. Ukionekana kijiweni asubuhi hakuna kazi unayefanya, faini yake ni shilingi 50,000. Kama hauna, wazee wamesema tuwaletee. Vituo vyote vya bodaboda vilivyoko kijijini wajisajili ofisi ya kijiji, tujue mwenyekiti wao, ya tujue kwa ujumla viongozi wao, maana kuna bodaboda wanaotumika kwa wizi. Ili tuwe wale waliokufa walikuwa bodaboda, kwa tunataka tuwajue sasa rasmi, tuwasajili. Kwa hiyo naomba ujisajili kwenye kituo cha bodaboda na umtambue kiongozi wako ni nani.